Karibu tena mtazamaji. Leo katika mada yetu tunataka kuangazia siku ya mwanamke, ya mtoto wa kike katika jamii na nafasi yetu sote katika kumjenga ili awe ni msichana au mwanamke wa kuheshimika. Na ndiposa pia tunapokea kauli zako na mchango wenu kuhusiana na swala hili, na ndiposa tutakuwa tukipokea simu zenu muda usio kwa mrefu, na pia tutakuwa tukiangazia kauli ambazo mnatuelekezea studioni. Hebu sikieni hii ya David Kimoluche. Anasema jukumu hilo ni la mama mzazi. Yeye ndiye chanzo cha msichana kuharibika au kuwa mzuri. Unakubaliana naye?
Hapana. Sikubaliani naye kwa sababu mtoto wa kike kukua lazima aweze kuona ustadi wa kiume na wa kike katika wazazi wake, na hiyo ndio inamsaidia katika maisha yake kuweza kujua mimi kama msichana nikikaa na mwanaume hafai kunifanyia hivi na hivi, kwa sababu mimi nimeona ustadi wa kiume, najua vile mwanaume anafaa atreat mwanamke. Kwa hivyo ni jukumu la wazazi wote wawili, mtoto anafaa akue akiona ustadi wa kiume na wa kike.
Tuko naye Douglas akiwa kwa simu akiwa hapa Nairobi. Douglas, hujambo?
Tupenda na wataalamu hapo kwa studio.
Naam.
Mimi niko upande wa Yaya Center na ningependa kuchangia hiyo masuala ya mtoto wa kike.
Naam, sijakupata vizuri.
Niko kwa laini, nawapata.
Naam.
Mimi ningependa kusema hivi.
Nakusikiza, endelea.
Basi. Ndio ningependa kusema na hii.
Naam.
Hii masuala ya mtoto wa kike lazima wazazi tuwe tunayaangalia, kwa sababu tunapokuwa na watoto wa kike kuna mahitaji mingi ambapo wanahitaji na ambapo sisi kama wazazi tunafaa kuangalia na tuwaeleze wakiwa bado wachanga, ili wakifika umri ule maybe kama ya kuolewa hivi.
Naam. Naam. Naam.
Unapoona sasa kama mtoto wa kike saa hizi anafikia umri ule anataka sasa kuenda kupata mchumba wake upande ule.
Naam.
Alafu sasa inafikia sisi kama wazazi hatukumwambia ya kwamba
Naam.
mwanaume ukienda kwako mwanaume anakaa hivi anakaa hivi.
Mhm.
Baadaye ndio unaona Zubeda, saa zingine naona kama sisi wazazi tunaferi ama tunaanguka huyo mtihani wa kueleza watoto wetu kwamba jinsi wanapokuwa wakifika kwa umri fulani na miaka fulani vile wanafaa kukua.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba mimi, unajua mtoto wa kike anakuanga na mabadiliko kadhaa, na mabadiliko haya ni haya.
Mm. Naam. Mm.
Mtoto wa kike anapofika umri fulani anachange, anatoka ile, anabadilika, yani anatoka ile njia unapata umri wake labda kuna ile kukua na matiti kwa mfano, tuseme tu kwa ufupi.
Mm.
Na huyu mtoto saa zingine hiyo maumbile yake pia saa zingine yamshangaza kama hajaijua kama vile mtu mkubwa anabadilika, unaona?
Naam.
Kwa hivyo na anapoenda kwake anaweza enda, unajua kama hujaimueleza, akifika kwa mzee pia anaweza fika kwa mzee naye anaogopa, anashangaa, ara, kwani mzee anakaa namna hii? Nafikiria ni vyema Zubeda kueleza huyu mtoto ya kwamba mzee, maumbile ya mzee anakaa hivi, mzee anakuwa hivi, ukienda kwake ni hivi na hivi na hivi.
Mm. Naam.
Akienda kufika pale asienda akastuka, kai, kwani ndio inakuanga hivi?
Naam, asante sana Douglas ukiwa hapa jijini Nairobi.
Nashukuru sana, niko.
Asante sana kwa mchango wako. Asante kwa kutazama jukwaa la KTN na kwa mchango huo mzuri. Anasema kwamba tumesahau jukumu letu katika kumfunza mtoto anapokuwa mdogo. Na unajua cha kushangaza ni kwamba kuna watoto wengi labda huenda wanaangalia wakati wanapokuwa wakubwa ama wakikosea, ndio sasa tunaanza kuwalaumu. Ndio lile swala la eti wewe ukiharibika ni wa mama, ukiwa mzuri ni wa baba.
Ni wa baba.
Baba.
Lakini ni mambo yepi mnaona kwamba kwa sasa dunia ya sasa, kwa sababu Felista wewe ndio umesisitizia kwamba dunia imebadilika, lipi la muhimu ambalo linastahili kuzingatiwa tangu kuanzia utotoni, au ni umri upi mwafaka kuanza kuzungumza na mtoto kumfunza kuhusu jinsi ambapo anastahili kujikuza?
Cha muhimu ni mzazi kuweza kuwa na uhusiano mzuri na mtoto wake. Kwa sababu mtoto anapokuwa, pia wewe ukiwa hapo pia unaweza angalia uone kweli huyu mtoto anakuwa, unaweza kumsaidia katika maswali ambayo ako nao, kama vile mwenzangu hapa alifanya na wasichana wake. But cha muhimu sana ni Kuwa hapo wewe kama mzazi, wakihitaji usaidizi, wakihitaji mawaidha, unawasaidia. Na kwanza tukifikiria kwanza jambo kama mambo ya hedhi, nikiwa chuo kikuu niliuliza wenzangu wengi sana wasichana walipopata hedhi mara ya kwanza, nani aliwazungumzia, nani aliwaambia nini kinachofanyika. Wengi hawakupata hayo mawaidha kutoka kwa wazazi wao, wamekuja kujua kutoka masomo ya shule ama kujua kutoka kwa wenzao, na wenzao wakiwafundisha wanafundisha mambo ambayo si sahihi. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa wazazi kuwa na uhusiano na watoto wao ili waweze kuwapea mawaidha wanavyokuwa.
Na umesikiza Douglas alipozungumza pale, pia alikuwa akizungumza sana akilenga masuala ya wa baadaye katika ndoa, mtoto akija olewa. Lakini kwa siku hizi tunapata hata ripoti kuhusu mtoto mdogo wa miaka 10, miaka 9 ameanza kushiriki ngono. Je, ni kama wazazi, kwa sababu mmeangazia kwenye ile ripoti pia kuhusu masuala ya ndoa za mapema ama dhulma zingine za kingono kwa mtoto wa kike. Lakini ni kama wazazi tunaogopa kuzungumza na watoto wetu kuhusu ngono na wakati mwafaka wa kuanza kushiriki.
Ni kweli jinsi alivyosema yule mtazamaji ni kwamba ni vizuri tuwaeleze watoto kwa mapema, na ili uweze kufanya hivyo lazima uwe karibu na mtoto. Na hakuna ati umri ni umri gani wa kuanza maongezi na mtoto wako. So utaanza mwanzo, utaanza kumfunza lugha ama utaanza kumfunza kuongea tu, na hapo unachukua jukumu zako kama mzazi mpaka, na mkiwa wazazi wawili inafaa zaidi. Kwa vile kama ni mtoto wa kisichana pia yuko na ile uwezo wa kuelewa kwamba huyu ni baba, yuko na msemo wa kibaba, huyu ni mama, na ili nyote wawili mweza kusaidiana, na mtoto anavyokuwa ataelewa. Lakini umesema kwamba kuna watoto ambao wanajiingiza kwa hali ya kingono kwa mapema. Mara nyingi utapata kwamba sio kwa sababu walikosa kuelezwa nyumbani, ni kwa sababu pia kule wanakokaa hayo yanatendeka na wanajifunza kule kwingine.
Na unajua ndio wanajifunza kule kwingine, lakini nani anamruhusu kufanya hivyo? Kwa sababu mtoto wako akija leo akwambie sisi tunaenda bash, tunaenda sijui sleepover, tunaenda sijui wapi, si wewe mwenyewe utamruhusu kwenda? Kwa sababu unasema ni siku za kisasa, mtoto amechanuka na mambo kama hayo. Kwa hivyo akienda atendewe kule itakuwa ni makosa ya nani?
Ni kweli kabisa, lakini
Ama unamweleza pia kabla ya kwenda vile anafaa kujitunza.
absolutely. Umeisema hivyo. Umeisema hivyo. Unamweleza kwamba kule unakoenda kuweza kutokea mambo kama haya, na jitunze, na sio umfiche, sio ujitunze kwa ficho, unamwambia jitunze kwa hali fulani fulani. Lazima mueleze vizuri kwamba waenda kule na jitunze. Kwa mfano, naweza kupa mfano, wakati watoto wangu wamekuwa wakubwa sana, wanataka kwenda hizo bash. Kule bash sio wazee, ni vijana wanaenda bash. Nikamwambia kama wataka kwenda bash na mara yako ya kwanza, basi kamwambia yule kijana wataka kwenda naye aje akuchukue hapa nyumbani. Sasa wajua, yule mvulana akija kule nyumbani kumchukua, basi atamtunza pia, hatamsumbua. Lakini wakikutana kule nje ya nyumba, wakutana kule wameficha, wameenda kwa kujificha, basi chochote chaweza kutokea na baadaye kitakuwa ni ya dhiki kwako wewe kama mzazi.
Na unajua kuna visa vingi ambavyo vimeripotiwa pia kwamba unapata kuna wanawake ambao unasema mtoto wako ndio ajifunze ama ajitunze vizuri, unampatia dawa za kupanga uzazi au unamnunulia mipira ya kondomu, unamwambia wewe ukienda enda ujitunze. Hilo ni sawa? Bado hiyo ni kumkinga na kumtunza mtoto.
Siwezi sema ni sawa ama ni kitu mbaya kwa sababu wazazi wanafikiria in different ways wakati wanataka kusaidia watoto wao. Na kuna wale wazazi wanaona njia muhimu ni kuongea na mtoto wako, umweleze ikiwa ni wakati wa kushiriki ngono, then ujue hivi ndivyo the consequences of kushiriki katika ngono. Lakini kuna wale wazazi pia wanataka kupanga watoto wao na njia yenye maybe hawatakuwa hapo kuwashiriki, kuongea na watoto wao, but sasa wanafikiria maybe nikimweka katika kumpea mipira na kumweka katika family planning, then itasaidia wakati mimi siko kama mzazi kumwangalia huyo mtoto.
Na katika kumalizia, kwa sababu tunataka kuona suluhu itakuwa ni ipi badala ya kuwafunza tu watoto kuhusu haki zao katika ukeketaji au ndoa za mapema.
Una wasiwasi wowote kwamba huenda watoto wetu, huenda vile ambavyo wa zamani walikuzwa, huenda hilo linapotea katika jamii na huenda likawatia hatarini watoto wetu katika miaka ijayo, na hilo linaweza kukingwa vipi?
Mi nafikiri kwamba linaenda likipotea. Mwanzo wazazi wa kisasa, wazazi wa mamboleo, walikuzwa kwa njia tofauti, na wengi wetu wanajaribu kuwakuza watoto wao jinsi walivyokuzwa na wazazi wao.
Kuzwa.
Ilhali mambo yamebadilika. Mtoto wa kisasa huwezi ukamwambia nenda kwa nyanyako ukafanya, na yule nyanya pia hana nafasi ile.
Mm.
Na mara nyingi unataka ukae na watoto wako wewe, na hutaki pia mjomba wake ahusishwe kwa jinsi ya kulea mtoto wako.
Mm.
Unasema mjomba atamchapa mtoto sana, simtaki, mimi ndiye nitamwangalia mtoto.
Mm.
Na pia unapata watoto wengi wanalelewa kwa wakati sisi wazazi hatupo mara zote, labda uko kazini mbali ama hata ukiwa kazini papo hapo, lakini mara nyingi hamko pamoja na mtoto.
Mm.
Sasa hizo ndio baadhi ya kuchangia kule kubadilika kwa jinsi tunavyolea watoto.
Naam.
Na isitoshe kuna vifaa ambazo vinalea watoto wetu. Wakiwa wadogo ni televisheni kwa mfano.
Televisheni. Mm.
Wakiwa wakubwa ni WhatsApp na social media. Na kwenye hizo ndio wanapata habari ambazo zingine zinaweza kuwapotosha.
Naam.
Sasa inafaa kwa sasa jinsi tu mwenzangu alivyosema pale mbeleni, tuwawezeshe. Hata kile unasema kwamba mzazi anaachilia mtoto apate zile pills ili asiweze kupata mimba mapema, ni kwa sababu ameshindwa kudhibiti ile hali.
Mm.
Sasa saizi anafanya tu ile hali ya emergency ili kuzuia jambo ambalo tayari limeenda mteremkoni.
Naam. Naam.
Lakini mtoto pia akiwa kwenye ile hali apewe habari sahihi kwamba ni kwa sababu fulani, sio ile kuificha kwa sababu unataka kuzuia labda aibu fulani.
Sio mwisho wa dunia. Na unakumbuka lile swali ambalo tulikuwa tumeuliza awali, tulikuwa tumeuliza, je, jukumu la kukuza tabia ya mtoto wa kike katika jamii limeachiwa nani kwa hivi sasa? Asilimia 42 wanasema ni mzazi au mlezi, asilimia 27 wanasema ni walimu, asilimia 14 wanasema ni mjakazi au yaya, asilimia 17 wanasema ni jamii. Kwa neno moja, wewe unadhani nani wa kufaa zaidi?
Mzazi.
Mzazi. Asante sana. Tumekuwa naye Felista na Paul. Shukran sana kwa muda wenu na kwa kuangazia haya yote. Tunadhani tunatumai kwamba yamewafaa waliokuwa wakitazama.
Asante.
Haya, shukran pia mtazamaji kwa mchango wako. Samahani sikuweza kusoma kauli zenu, lakini nasema shukran za dhati kwa mchango wako katika kufanikisha kipindi hiki cha hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya sina la ziada. Namuona Mashirima Kapombi yuko tayari kwa taarifa za KTN leo. Tukutane kesho kwenye Dira ya Wiki, Mungu akitujalia. Usiku mwema.